Naam, karibu katika masuala ya michezo na tunaanzia nchini Kenya ambapo mchezo wa roller skating ama viatu vya magurudumu unapewa kipaumbele kwa watoto kuandaa. Licha ya hayo, inaelezwa kwamba wachezaji huwa wana changamoto kwa sababu hakuna uwanja maalum wa mchezo huo na wachezaji kujikuta wakitumia sehemu za maegesho ya magari. Hubbah Abdi ana maelezo zaidi.
Ni uwanja wa maegezo ya magari kuanzia kila Jumatatu hadi Jumamosi katikati mwa jiji la Nairobi. Ila tu siku ya Jumapili au sikukuu ndipo wachezaji wanaoteleza kwa viatu ya magurudumu hupata fursa ya kutumia uwanja huu. Umaarufu wa mchezo huu hauna kifani, japo wengi huamini kuwa ni mchezo wa mataifa ya bara Ulaya. Wachezaji nchini Kenya wameanza kukumbatia na hata kuandaa mashindano ili kuonyesha weledi wao.
Sasa hii mchezo imekuwa iki grow kila uchao, kwa sababu watu wengi wanafurahishwa na huu mchezo, na pia ni kama ni njia moja ya kutengeneza talanta nchini Kenya.
Katika uwanja huu baadhi ya wazazi wamefika kuwaunga mkono wanao walionyesha hamu ya kucheza mchezo huu.
Naweza sema mchezo wa skating umeweza kukua Kenya, lakini kidogo tunakwama upande wa serikali kwa sababu serikali yenyewe haijaweza kuidentify mahali ambapo wazazi ama watoto wanaweza kufanyia mazoezi yao.
Mbali na kuwa ni mchezo ambao hautambuliki vyema nchini Kenya, wamewahi kupeperusha bendera ya taifa la Kenya duniani na kujizolea medali na vyeti. Lakini changamoto kuu wanayopitia kwa muda huu wote ni sehemu ya kufanyia mazoezi na kununua vifaa.
Utapata sana sana wengi wakiskate kwa barabara, kama weekdays wakiskate kwa barabara. Yani hapa huwa tunapata tu only Sundays peke yake, siku za Jumapili peke yake. Huko kwingine ni Kasarani, kuna wale wanatoka mbali hawawezi fika Kasarani. Kwa hivyo tungekuwa na kiwanja at least sisi wote tunapatana hapo, tuna train kila siku.
Wakati baadhi ya wachezaji wanajitayarisha kushiriki katika mapambano ya Olimpiki, kwa wachezaji wadogo wataendelea kutumia uwanja huu kwa muda mrefu hadi pale watakapokuza talanta zao na kuwa weledi wa mchezo huu. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.